Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Na siku hizi kuna masala mitandao sana mitandaoni Sheikh. Je, kusali nyuma ya imamu ambaye anasoma maulid au anayetoa hutuba yako lakini mtu wa maulid anatoa hutuba Ijumaa, mtu wa maulid, je yafaa?
Naam. Anatoa? Naam.
Na swali langu
Ukisema inafaa unakusudia nini?
juu
Yaani inakusudia sala yako ni sahihi au sio sahihi? Maana ukisema inafaa inanichanganya.
kuna watu ambao wanasema kwa ukisali
Usifati watu, wewe mwenye kuuliza.
je inafaa?
Unapouliza ile unakusudia nini? Sala yako ni sahihi sio sahihi, au ni haramu kusali nyuma yake, unakusudia nini? Ili nikujibie sawa na unakusudia.
Swala yangu inasi swala yangu inafaa?
Yaani sala yako wewe ndio nataka ujue. Asante sana. Majibu yako wazi. Ukijua ule ni msikiti wa bid'a, ukaujua ule msikiti ule ni wa bid'a, usendi eko. Sio mnanifuata vizuri? Ukijua ule ni msikiti wa bid'a, usendi. Kama wewe imani yako unajua ule msikiti ule ni wa bid'a, usendi. Lakini ukajua ule msikiti panakuaga hemo bid'a. Kuna nyakati bid'a zimo. Mfano pako msikiti ambao kuna nyakati wasoma maulidi. Na maulidi ni bid'a. Lakini kinyume cha wakati wa maulidi, yani siku zingine wanasali kawaida, sio wanalifuata vizuri sana, labda ni kusoma bismillah dhahiri ndio mmezoea. Nenda kasali, sababu Mungu alisema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahad.
Na
Misikiti ni nyumba za nani? Za Mungu. Usendi nini kwenye misikiti ya Mashia, usendi, kwa sababu hata wao hawaiti msikiti. Wao kwenye vitabu vyao wanaitaga Husainiyat, ndio wanaita wao. Kwa hiyo msendi kule, lakini hao wengine mwende mkasali. Kwa hiyo tunarudi kwenye swali lako, amenisalisha sasa yeye sawa, kakusalisha kwenye msikiti wa Sunni sawa, au nyumbani kwako au kwake, sala yako ni aje? Sala ni sahihi. Kwa nini? Mubtilatu swala sio darasa la leo, maana hiyo ni fiqh. Vinavyoharibu sala hicho hakimo. Viko vitu Mtume alitaja, ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya ndani ya sala, sala inaharibika. Kwa hiyo hautaingiza hemo kingine. Ndio maana hata tukisalishwa na mtu wa isbal, yani aliyovaa linavuka jicho, si unajua kama ni haramu. Maana Mtume alisema kullu ma tahta al-ka'bayn fa huwa sinaliweka kwenye hadithi, kila mwanaume anayevaa nguo inayozidi jicho la mguu anaenda wapi? Motoni. Ndio ametusalisha sana suruali zake ndefu au kanzu yake ndefu, sala ni sahihi, lakini yeye ndo ana mazambili yake vile vya kuvaa ile. Sawa jamani? Kwa hiyo msitoani kwenye dini. Maana kuna wengine wamejifanya ni malaika. Kuna wengine wamejifanya ni malaika. Kullu bani adamu khata wa khairul khata'ina, ndio Mtume alisema kila mwanadamu ni mkoseaji na mbora katika kukosea yule anayetubia. Naam.
swala la mwisho Sheikh, vipi kuhusu masuala ya riba?
Naam.
Je, mimi nafanya kazi ya kuvunja dola na so riba?
Naam. Sio riba. Mtume alisema riba. Nifuate vizuri, hili swali ni muhimu sana hili. Hili swali ni muhimu sana. Ukivunja pesa ya aina moja, alafu ukazidisha katika ile change, ndo riba, ndo haramu. Mfano, kuna watu tunaona kwenye mabasi wanavunja hela ndogo ndogo. Yaani anakuja mfano mtu yuko na noti za elfu elfu, za mia mia, nadhani mshaona. Kwa hiyo za mia mia anaonyesha kwamba 1000 ya noti, ukitaka hizo mia mia anakupa 900. Nadhani ndio kitu kama hicho. Yaani kwa lugha nyingine, franga ya Kirundi kwa franga ya Kirundi, 1000 ya Kirundi ya pamoja kwa 900 ya Kirundi. Hii ni riba, hii haijuzu, hii ni riba, ni haramu. Ama kuvunja dola marundi, dola mshilingi, hii ni biashara na inajuzu. Kwa saizi pesa ni mbili ziko tofauti. Ama kuchukua dola ukaivunja kama mnaitaka petite coupure ndogo ndogo, Lakini ni dola zile zile, nipe dola tano tano, mimi nikupe hii 100. Mfano mtu anakuja au kumi kumi hivi, alafu anakuambia lakini kwa sharti mimi nitachukua hiyo dolari 5, yaani utanipa 95 ndio nitakupa mimi, afu kwa hiyo dola yako 100, lakini ya kumi kumi. Hiyo haikubali juu ni riba. Sijui kama mnanifuata vizuri. Hiyo haikubali. Lakini pesa ikishakuwa change ni marundi mshilingi, ni shilingi mdola, inajuzu. Kwa sababu ile ni biashara, wanauza pesa. Yaani mkifaransa sema on va le monnaie. Wanauza nini? Pesa. Yaani biashara sio kuuza chumvi wala maharage.
Wanauzisha pesa inajuzu, ama ikiwa haina moja la yajuzu.